Hivi sasa kuna kasi kubwa ya mmomonyoko wa maadili katika jamii, na mmomonyoko huo unaonekana miongoni mwetu kama wazazi au walezi na hata vijana na watoto wetu. Na kutokana na matumizi holela ya mitandao ya kijamii, jamii yetu na hasa vijana wengi wanadhani kwamba ili kuwa kijana wa kileo basi unaweza ukaiga mambo yoyote yanayoonyeshwa kwenye mitandao hii, ikiwemo yale yasiyoendana na mila na desturi zetu. Hali kadhalika, tabia ya kutopenda kufanya kazi inazidi kuota mizizi katika jamii, ambapo baadhi ya vijana hawataki kufanya kazi katika sekta za uzalishaji mali kama kilimo na ufugaji ili kujipatia kipato na kujikimu kimaisha. Badala yake wanatumia muda mwingi kwenye kamari au kucheza pool. Vijana hao wamegeuka kuwa tegemezi na baadhi yao hujihusisha na vitendo viovu ikiwemo wizi na unyang'anyi, matumizi ya bangi, shisha na dawa za kulevya, ulevi wa pombe, uasherati, ubakaji, ulawiti na ushoga. Lakini pia tunashuhudia kuongezeka kwa matukio ya mauaji ya kikatili. Lakini kuna ukatili wa kijinsia, kuna ukatili dhidi ya watoto na wanawake. Lakini tunaona kuongezeka kwa familia za mzazi mmoja. Mtoto anapatikanaje na mzazi mmoja? Lakini watoto wengi wanaozaliwa nje ya ndoa, migogoro ya ndoa, talaka, migogoro ya mirathi, kugombea ardhi, lakini pia ubadhirifu wa mali za umma na hata matukio ya watu kujinyonga. Kama hiyo haitoshi, ulevi na uzembe na kutozingatia sheria za usalama barabarani vimepelekea kushamiri kwa ajali mbaya za barabarani ambazo zinagharimu maisha ya wananchi wengi mno. Kwa mfano, mwaka 2023, mwaka jana, kulikuwepo na matukio ya ajali za barabarani 1733, ambapo vifo vilivyotokana na ajali vilikuwa 1647. Aidha, majeraha wa ajali za barabarani walikuwa 2716. Katika wiki hii peke yake, wiki hii tunayomalizia leo, tena katika mkoa mmoja tu wa Mbeya, nchi yetu imepoteza jumla ya watu 21. Kwenye ajali mbili tu tumepoteza watu 21 na wengine wanaozidi 40 wamejeruhiwa huko Mbeya. Tena vifo hivyo vinajumuisha watoto wadogo. Lakini kwa upande mwingine, mwaka huo wa 2023, mwaka jana, kulikuwa na jumla ya matukio 435 ya ajali zinazohusisha pikipiki yaliyoripotiwa. Na katika kipindi hicho idadi ya vifo vinavyotokana na ajali za barabarani zinazohusisha pikipiki vilikuwa 376. Sasa mimi ninaamini kwa dhati kabisa kwamba kiini cha maovu yote haya ni kukosekana kwa hofu ya Mungu miongoni mwa jamii yetu ya Kitanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management.
Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.